Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Iko haja ya kuongeza nguvu ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi kujikinga na maambukizi ya korona. Tulishatoa karantini kwa baadhi ya shughuli kadhaa hapo mwanzo kwa mwezi mmoja. Jana nimesisitiza karantini hiyo kuendelea mpaka hapo itakapotamkwa tena. Bado tunaendelea kuchukua hatua kadhaa. Naambiwa pamoja na kibali cha taasisi za dini kuendelea, kumeanza mfumo wa kuanzisha madarasa ya watoto wadogo kwenye misikiti na makanisa. Inaitwa Sunday School. Inawakusanya vijana wengi, watoto wengi. Hilo pia ni sehemu ya maeneo ambayo tumewekea karantini. Hatutakuwa na Sunday School. Huo ni msongamano. Tulizungumza vizuri na viongozi wa dini. Tumeruhusu ibada tu na sio kitu kingine kwenye manyumba za dini. Na ibada hiyo lazima iangaliwe iwe fupi inavyowezekana. Tumezungumza vizuri na mababa askofu, tumezungumza pia vizuri na mamufti wetu wa Tanzania bara pamoja na Wazanzibar kuhakikisha kwamba madrasa zinazoendeshwa humo, hizo Sunday schools zote huwa hazipo. Tulichoacha ni ibada, ili ibada hiyo isaidie waumini kuliombea taifa hili. Tena tumesisitiza basi kwenye kanisa hilo, kwenye msikiti huo, lazima wajali kukaa kwa nafasi. Huwezi kuendesha kongamano sasa iwe la kidini kwa Wakristo na Waislamu, kwa sababu kongamano linaleta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hiyo ni njia rahisi sana kupeleka maambukizi. Tumesema watu waende kwa ibada, na ikiwezekana wachaguliwe wachache kwenda kwenye ibada ya hiyo Jumapili. Tusingependa sana tuingilie masuala ya dini, lakini tunaamini Baba Askofu, Mheshimiwa Mufti wa Bara na Zanzibar wanaelewa vizuri jambo hili, na wao wataendelea kutusaidia kuliratibu vizuri ili siweze kuleta madhara makubwa. Kwenye kama viongozi wa mikoa mnaweza kukutana nao mara kwa mara kuzungumzia changamoto, namna mzuri wa kuliweka hili ili sije ikawa eneo hilo ndio njia ya kupitisha maambukizi. Lakini pia tunatambua kuna masoko, kuna maduka, supermarket ambayo tulisema watu waendelee kupata huduma. Hatukusudii kusitisha huduma hiyo ya kupata bidhaa kwenye maduka, lakini muhimu zaidi maduka yote yaweke ndoo za maji kwenye mlango. Mteja anapoingia ndani au ameshanawa, anapokamata bidhaa na kuiacha, anapochagua bidhaa awe akiwa msafi, na ikiwezekana anapotoka apitie pale kwenye ndoo anawe ili aweze kwenda. Wiki hii mmefanya kazi kubwa ya operation kupitia kikosi chako ulichokiunda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichoidhinishwa na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa, ambacho kina vyombo vyetu vyote, na mmekuwa mkikamata watuhumiwa kadhaa. Sasa yuko Jeremia Asam Omolo ambaye mara kadhaa amekuwa akikamatwa huyu akikutwa na nyavu haramu. Wizara imeshatoa specification na mikoa yote iliyoko kwenye maziwa, bahari imepewa vipimo hivyo, na tumewapa majukumu kamati za ulinzi na usalama zifanye kazi ya kukamata wote ambao wanatumia nyavu haramu. Matakwa ya serikali kwenye hili ni kudhibiti matumizi ya nyavu. Tunapomruhusu mtu mmoja kufanya makosa yanayojirudia mara zote, alafu tunampa nafasi tu ya kulipa tu, kulipa tu, kulipa tu, faini, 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 huyu anaonekana kwamba anazalisha zaidi. Faini ni sehemu ya faida anayoipata, na kwamba huwa haiathiri faida anayoipata kutokana na kutenda makosa hayo. Huyu ambaye sasa mmemkamata na makosa yote ambayo mmeyakuta kwake, na kwa kuwa sio mara yake ya kwanza, hatua kali dhidi yake lazima ichukuliwe.
Timu hii ya uchunguzi inaendelea na kazi. Tuliwaagiza kwamba wameanza jana, Jana tu kwa usiku wa, kwa maana ya jana walivyoanza kazi asubuhi, jioni mtuhumiwa alikubali kuwaonyesha baadhi ya zana hizo haramu. Wamefanikiwa kupata monofilament kinachoitwa timba kama hizi hapa. Wamepata marobota 166 ambayo waliyapata kwenye maeneo mawili ambao waliwaonyesha. Kifupi ni kwamba mimi sio mtaalamu sana, lakini kwa taarifa niliyopewa, ana utaratibu wa kupangisha nyumba kwa kutumia watu wengine. Kwa mfano mimi namwambia rasi anaenda kupangisha nyumba sehemu, alafu mimi nakuwa naisimamia ile nyumba na mimi nalipa kodi, lakini ninapoleta mizigo naweka kwenye ile nyumba, namtafuta RSO, anapanga nyumba kwa jina lake, naweka mizigo kwa na nyumba kadhaa, na hata hii mizigo ya awali imeshikwa kwenye manyumba tofauti tofauti kwenye jiji zima la Mwanza na manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo kwenye nyumba moja walikuta mzigo mkubwa, lakini wakapata hizi timba marobota 166 kwa usiku huu tu wa kuamkia leo, na hizi wanaita undersize gillnet makila, nayo wamepata marobota 171. Bado timu yetu tumewapa leo mpaka jioni watupe taarifa ya awali kutupa mwelekeo, lakini deadline yao ni tarehe 20 kutoa taarifa kamili ambayo nao tutaziwasilisha zote.
Subscribe Mwananchi Digital.